Mimi ndiyo spokesman wa jamii ya Waluhya, kwa majina naitwa Edward Wafula. Siku ya leo tumekutana hapa na viongozi kwa ajili ya kuweza kupanga mikakati ya kufanya uchaguzi ili tuweze kupata kiongozi ambaye anaitwa chairman ambaye ataweza kusimamia hii jamii ya Waluhya kutokea sasa kwenda mbele.
Kwa majina anaitwa Lucina Grafael Sakong na mimi ni mkazi wa Kwale kwa zaidi ya miaka 10. Ningeomba kuambia jamii yote ya Kwale kwamba mwaka huu wa mwaka wa 2023 ni mwaka wa Mluhya wa Kwale. Tumeamua kujipanga na tunaanzisha gurudumu letu rasmi leo kuweza kuweka nyumba yetu kwa pamoja na tukue na mpangilio mwafaka kama jamii. Tumekuwa hapo nyuma na matatizo ya hapa na pale, viongozi wetu wametuangusha, viongozi wetu wameenda kombo ama wamejitahidi wanavyoweza na uwezo wao, lakini sasa mwaka wa 2023 nataka mwamko mpya, mpangilio mwema. Nataka tukue na sisi pia tunataka tukue na uwezo wa kumiliki rasilimali katika hii kaunti yetu ya Kwale. Tunaanzisha fugufugu ambalo sisi wenyewe tutaweza kujiimarisha na kujiwezesha kiuchumi ili tuweze kulinda maslahi yetu bila kutegemea misaada ambayo tumekuwa tukitegemea miaka iliyopita. Ningependa kwamba mwaka huu ukiisha, jamii ya Mulembe iko na uwezo wa kuendesha maisha ya watu wake, welfare yao.
Kwa majina naitwa Felix Ambos, mimi ndio nasimamia uchaguzi kwa jamii ya Waluhya Kwale County. Na siku ya leo tumekuwa hapa kwa kureshuffle office ya kwamba watu waingie uwanjani waanze kung'ang'ania viti, na tumewapatia miezi 3 mpaka mwezi wa 4 waingie waanze kucampaign. Tunataka chairman ambaye atasimamia Kwale nzima kwa hizi wodi 4 ambazo ziko Kwale County, ambazo Waluhya wenye wako Lungalunga, wako Matuga, wako upande wa Msambweni na kule sehemu za Kinango, wote tunataka tukuje pamoja. Tunataka tuchague chairman wetu ambaye atasimamia Waluhya wote. Kwa hivyo viti vyenye vinatakikana hapa ni chairman na ule deputy wake. Tunataka secretary, tunataka treasurer, tunataka women rep, tunataka na youth leader. Wale hivyo ndio viti ambao watu wanang'ang'ania waingie kwa uongozi.
Jina naitwa John Siai, nikiwa patron wa community Kwale County. So nimefurahia siku ya leo kwa sababu ni siku kubwa kwa jamii ya Waluhya kuwa na mwelekeo ya uongozi. Manake very soon tunaenda kwa election na kuchagua chairman ambaye tukae pamoja tujadili kuhusu election ambayo inakuja. Kwa hiyo sitaenda kwa mengi, ni hayo tu. Mwenyezi Mungu awabariki. Okay, mimi kama patron tuna shida ya watoto wetu masomo hapa, kwa sababu unajua juzi tu tumetoka kwa mambo ya corona, watu wetu na mambo ya kulipa nyumba nini na nini. Sasa hii watoto wanaenda shule, wazazi wetu hawana pesa za kulipia watoto school fees. So naomba county government isimame na community yangu ambayo ni ya Kwale County, watoto wetu waweze kusoma, kwa sababu governor alituahidi kwamba akiingia basari itaendelea kupatia watoto vile walikuwa wameahidi. So naomba jinsi alisema atekeleze, kwa sababu watoto wetu wanahangaika na tuna wale hata hawajiwezi, wenye wako na uwezo maalum hawajiwezi. Kwa hivyo naomba governor aje akae na sisi tuangalie ni vipi community yetu itafanya nini, itasaidika, watoto wetu waweze kusoma.
Jina naitwa Margaret Afandi. Naomba tunataka kuchagua kiongozi, tuchague kiongozi aliye bora, anayetumikia kila mtu, asiwe ni kiongozi atakayepagua, kwa sababu kunaye wamama wajane, kuna wale wamama hawajiwezi na kuna single parent. Kwa sababu watakapochukua hii kiti wakae, wakumbuke hawa hii jamii, kwa sababu sisi huwa tunaachwa nyuma sana. Wale wamama wengine hatuna wazee, wengine hatuna kazi. Tukiwa na mtoto anayesoma inakuwa ni shida. Kwa hivyo watukumbuke vizuri na wawe na upendo. Tunataka yule kiongozi mwenye atakayependa kila mmoja, asiwe ni kiongozi atakayebagua. Kuna wale watoto viwete, inafaa watembelee hawa watu wawajue, kwa sababu watakapowatenga wao wanaona kwamba hawatambuliki, lakini atakuwa kiongozi wa kujua kwamba Yule kiwete pia anahitaji msaada, atakuwa kiongozi bora mwenye anajua anajali maslaha ya kila mmoja. Na kuna mambo ya basari, ninaomba sana kwa sababu wengine tuna watoto, bila basari hatuwezi kusonga mbele, hatuna kazi. Hiyo basari ndio inatusaidia sisi wazazi wenye hatuna kazi. Mtusaidie upande wa basari sana, wazazi tupate, ili tuweze kusaidia jamii zetu wale wenye hawajiwezi. Na upande wa wamama tumekaa muda mwingi sana, huwa tunachagua tu chairman, hatuchagui mama mwenye anaweza kuwakilisha wakina mama. Ninaomba wakati huu mnapochagua, tafadhalini mchague yule mama anaweza kuwakilisha wamama, nawe ni mama mwenye anajali wamama, asiwe ni mama ule kibinafsi atakapochukua hii kiti na akose kujali wamama. Awe ni mama atakayekuwa na ushirikiano mwema na wale viongozi wengine. Akiwa na ushirikiano ulio mwema, tunajua hata sisi wamama nasi tutakuwa tuko mbele. Ni hayo.